Wanasema elimu ni safari na safari bado inaendelea. Baada ya kufunga shule katika mapumziko ya muhula wa mwezi wa sita mwaka 2025, hatimaye sasa wanafunzi wengi wameanza kurejea mashuleni. Hivyo basi ni kuhakikisha kwamba elimu yao inaendelea kuwa bora nyakati zote. Lakini katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wamerejea mashuleni, kama wazazi, walezi na hata jamii kwa ujumla, ni muhimu kuhakikisha kwamba macho yetu yanakuwa tahadhari juu ya vitu mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, usalama wa watoto wanapokuwa njiani kuelekea mashuleni. Tunatambua kwamba wanafunzi wengi hawasomi maeneo ya karibu na nyumbani kwao na hivyo kutumia usafiri kuelekea mashuleni. Hivyo kama jamii tunapaswa kuwa makini kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama nyakati zote wanapokuwa njiani kuelekea mashuleni au wanapokuwa mashuleni kurejea majumbani, na hii itahakikisha usalama wao muda wote. Kubwa zaidi katika hili ni masuala mazima ya usafiri, hasa usafiri wa umma au daladala. Ni muhimu kuhakikisha kwamba mnakuwa na huruma, hasa makondakta. Unaweza kupita katika maeneo mbalimbali ya majiji hapa Tanzania na kukuta wanafunzi wengi wamezagaa katika vituo vya madaladala. Ukiuliza sababu, ni shilingi 200 200 zao ndizo zinawafanya waachwe. Hapana, tuangalie usalama wa watoto wetu nyakati zote. Lakini kitu kingine ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tahadhari dhidi ya vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wetu. Katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wanarudi mashuleni, huenda kuna vitu ambavyo wamehitajika kwenda navyo, lakini wanapokosa, kwa baadhi yao walimu hugeuza changamoto hiyo kuwa ni sababu ya vipigo na ukatili kwa watoto wetu. Tujifunze kwa waliofanya makosa mbalimbali hapo nyuma. Wapo ambao waliwaadhibu watoto mpaka wakawaua, na sasa kesi zinawaandama. Hivyo basi, kama walimu, kama walezi, ni muhimu kuhakikisha kwamba tunakuwa na huruma katika vitu ambavyo wanafunzi wanakosa katika nyakati wanazokuwa mashuleni, na isiyo sababu ya wao kukumbwa na kadhia ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Katika hili pia tunatambua kwamba ndani ya jamii zetu kuna changamoto za mimba za utotoni. Kuna baadhi yetu ambao sio waaminifu. Siwezi kusemea maafisa usafirishaji pekee maarufu kama bodaboda, bali hata mimi na wewe tunaweza kuwa wahalifu wakubwa wa matukio. Ni muhimu kuwalinda watoto wa kike au wa kiume katika kipindi hiki ambacho kuna mahitaji yamekosekana, na sisi tukatumia nafasi hiyo kuwapa ujauzito au kuwafanyia vitendo vya ulaini ambavyo sio vizuri na sio vitendo vya utu ndani ya jamii. Kitu kingine tukumbuke katika jamii ni masuala mazima ya afya ya akili. Katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wanarudi mashuleni, wengine hali za uchumi majumbani sio rafiki. Hivyo basi ni muhimu kuwa na faragha ya lugha na vitendo ambavyo tunaweza kuwafanyia watoto wetu. Tukumbuke kwamba afya ya akili ni muhimu kuhakikisha kwamba ustahimilivu wa maendeleo ndani ya jamii zetu unakuwa imara zaidi. Hivyo basi kauli zetu na vitendo vyetu visiwafanye watoto kuweza kuathirika kwa namna moja au nyingine. Lakini hapa hapa nigusie kitu kimoja. Hivi karibuni kuna matukio mengi ya ajali za barabarani zilizopelekea wapendwa wetu wengi kupoteza maisha yao. Si tunakumbuka eh? Ndiyo. Sasa hawa waliopoteza maisha yao wana familia, wana watoto au wana ndugu, au kwa namna moja au nyingine wanategemewa. Badala ya kuwanyooshea vidole na kuelekeza huzuni kwamba huyu ni mtoto wa fulani, amekosa hiki, amekosa hiki, ni muhimu kama jamii kushikana kwa pamoja kuwatunza watoto hawa mpaka pale watakapomaliza elimu yao. Na tukifanya hivyo, basi tutakuwa na mitaa yenye usalama na yenye umoja na mshikamano nyakati zote. Angalizo, kila mmoja ni mlinzi na kila mmoja ni mlezi. Hivyo basi, katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wanarejea mashuleni, ni muhimu kushikamana kwa pamoja juu ya usalama wao wanapokuwa majumbani na hata wanapofika mashuleni, wanapokuwa mabarabarani na hata wanapochangamana na watu tofauti tofauti katika vituo vya madaladala au sehemu mbalimbali za huduma za kijamii. Tukifanya hivyo, tutahakikisha kwamba tunakuwa na kizazi kilicho salama leo na hata baadaye.